Ni nani anayeweza kusimama mbele yako, juu yako, wakati vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yako? Haleluya. Unayo mamlaka ya kumwambia shetani chochote unachotaka kumwambia. Unayo mamlaka ya kumwambia shetani, achia viungo vyangu. Shetani, achia mwili wangu. Shetani, achia mguu wangu. Shetani, achia mkono wangu. Shetani, achia tumbo langu. Shetani, achia kichwa changu. Achia biashara yangu. Achia mema yangu. Achia imani yangu. Achia wokovu wangu. Achia utiifu wangu. Unayo mamlaka kwa sababu Mungu ameviweka vitu vyote chini ya miguu yako na shetani amewekwa chini ya miguu yako. Unanielewa? Hiyo mamlaka ni Mungu katupa, hajapewa shetani. Akaambiwa mtu mmoja anaitwa Yoshua. Akaambiwa na Mungu, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Sitakupungukia wala sitakuacha. Unayo mamlaka, nimekupa mamlaka. Nilipokuwa na Musa, nitakuwa na wewe, nitakuwa na wewe, nitakuwa na wewe. Haleluya, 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 haleluya. Wasiwasi unatoa wapi mwana wa Mungu? Eti kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Wasiwasi unatoa wapi kwenye biashara yako? Wasiwasi unatoa wapi kwenye imani yako? Wasiwasi unatoa wapi kwenye wokovu wako? Wasiwasi unatoa wapi kwenye uchumi wako? Wasiwasi unatoa wapi? Unatoa wapi kwenye maisha yako? Wasiwasi unatoa wapi? Haleluya, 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 haleluya. Inawezekana ukawa na wasiwasi kwa sababu neno hai la Mungu haliishi ndani yako. Likiishi ndani yako, unalo la